Bodi ya Mfuko wa Barabara Zanzibar imeelezea kuridhishwa na uamuzi wa wananchi wanaoishi pembezoni mwa barabara ya Mwanakwerekwe Fuoni kuruhusu utanuzi wa barabara hiyo. Usi Musa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Takriban wiki nzima sasa, wakazi wa maeneo hayo wamekuwa wakivunja sehemu wanazoendeshea biashara zao na baadhi ya sehemu katika makazi yao ili kuruhusu ujenzi wa barabara hiyo. Akizungumza na ZBC, mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa barabara ndugu Mwalimu Haji Amer amewaomba wananchi kuridhia hatua hiyo muhimu ya kimaendeleo ambayo itarahisisha huduma ya usafiri.
Kwa hivyo nataka wananchi waelewe kwamba kinachotaka kufanyika sasa hivi ni cha maendeleo na ya watu wote, kama watu wa Fuoni, kama watu wa Makunduchi, kama watu wa Jambiani, lakini kinachotaka kufanyika sasa hivi ni kitu cha maendeleo cha watu wote. Kwa hivyo wananchi tunataka waridhie na waridhike, waone kwamba barabara hiyo ni kwa ajili ya maendeleo ya watu wote. Sasa kama kuna mtu na katika matengenezo au katika ujenzi lazima kutakuwa na watu wengine wanaathirika.
Akielezea juu ya ujenzi huo, mhandisi kutoka idara ya ujenzi na utunzaji wa barabara Cosmas Masolwa amesema barabara hiyo inayojengwa na kampuni ya Meko itazingatia huduma muhimu ikiwemo mitaro na sehemu za watembea kwa miguu.
Wananchi walivyokuwa na kasi ya maendeleo, kwa hiyo wanataka huduma. Kwa hiyo tunachukua eneo kwa ajili ya kuendeleza baadaye. Barabara itaonekana kwamba ina mita 8 na upande mmoja 8, na kutakuwa na eneo jingine la mitaro, lakini kutabakia na eneo kwa ajili ya hifadhi, ambapo ikionekana tena kuna haja ya kupanua, basi wananchi tena wasije wakavunjiwa nyumba zao, papanue hapa. Naamini baada ya miaka 20 barabara ile itakuwa haitoshi, itakuwa eneo lote ile limepanua, watu wanapitisha magari. Kwa hiyo mimi nafikiri wananchi najua wanaathirika, hata mimi nimeathirika, kuna sehemu yangu imeathirika, lakini nasema kwa maendeleo ya nchi ni vyema tukaridhia. Hii ni kwa faida ya watoto wetu na vizazi vijavyo.
Baadhi ya wananchi wametoa maoni tofauti kuhusiana na ujenzi huo.
Ingalikuwa serikali kwamba inatujali kama wananchi wake, ilikuwa basi waseme kwamba nyinyi bwana ni wazalendo kwa kupisha huu ujenzi wa barabara uendelee, lakini na nyinyi angalau ukifuta machozi hichi hapa, basi tungaliridhika zaidi.
Kwa maoni yetu haya, tunaomba serikali itupelekee kwa wakubwa na ituonee huruma kwa njia yoyote, angalau itugaie chochote ya kufutia machozi na tutaridhika namna.
Sisi tumeathirika, kuna minazi imekatwa 9, kuna miembe 3 pamoja na ukuta. Fidia tumepata lakini ni ndogo sana kwa sababu bei wanatoa wao wenyewe.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.